Wataalamu wa maandiko wanatuambia Yesu alimuuliza Petro swali moja mara tatu ili aweze kumpatia malipizi kamili kwa dhambi ambayo Petro aliifanya ya kumkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Kama vile Petro alivyomkana Yesu mbele ya watu mara tatu, na Yesu akasema malipizi yako utanikiri kunipenda mara ngapi? Mara tatu mbele ya watu. Lakini niwaambieni kitu ambacho pamoja na hayo makosa ya Petro, Yesu bado anamteua Petro kuwa kiongozi mkuu wa kanisa lake. Mnajua kilichotokea siku ya Alhamisi Kuu. Baada ya kutoka kwenye chumba cha karamu ya mwisho, Yesu na mitume wakaenda bustanini Getsemani. Na kule Yesu akawa anasali na kutoka jasho mpaka jasho la damu likamtoka. Baada akiwa katika kusali, Yuda akawa anakuja sasa, Yuda Iskarioti na wale maskari wa Kirumi na wale maskari wa makuhani wakuu kuja kumkamata Yesu kule bustanini. Wale askari waliofika kumkamata Yesu, mitume walibaki au walikimbia? Walikimbia wote au sio wote? Mitume wote walikimbia isipokuwa nani? Petro. Petro alibaki pale. Wamekuja wale watu, wamekuja tena, maandiko wakaja na taa na mienge na silaha. Yaani wakisema mienge, yani kwa sababu ni usiku, kulikuwa kuna kama mwenge hivi ndio taa za wakati huo, hakuna umeme bado, ile REA ilikuwa haijafika. Kwa hiyo wanakuja pale, yuko wapi? Yuko wapi? Na silaha. Yesu, mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Na ndio mimi. Na Petro kasimama pale. Kama anakubali ndio huyo, sema sema. Kwa hiyo wakaanguka, wakarudi nyuma, wakaanguka chini. Akaanguka chini pale. Ilikuwa mimi, sijui kama baada ya kusimama angeniona, lakini Yesu akasubiri pale pale. Alivyoambia ni mimi, walivyomkamata mitume wamekimbia, Petro amebaki, akaanza kumgombania wasimkamate. Na si tu kwamba alikuwa anamgombania kwa mikono, akatoa na kitendea kazi kuzuia Yesu kukamatwa. Huo ulikuwa ni ujasiri mkubwa sana Mtakatifu Petro mtume, kuhakikisha kwamba Yesu anakuwa salama. Alikuwa na jambia lake kwenye ala huku ya, akalichomoa kata kata. Huyo amekuja jeshi na masilaha yao, wewe nakata kata, sio kumaliza. Alivyomkata yule mtumishi wa kuhani mkuu, Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga kwenye ala yake. Mimi natimiza mapenzi ya Baba. Wewe hutaki kikombe alichonipa Baba nikinywe? Petro akawa hana tena cha kufanya, akatulia pale. Wakaanza kumzoa Yesu, wanampeleka huko kwenye nyumba ya Kayafa kule kuhani mkuu. Wakati wanampeleka, Petro akurudi kule kwenye chumba chao kule cha karamu kule, akamfuata Yesu kule kule. Akasema mimi namfuata mpaka nione nini kitachotokea huko. Jamaa umeshakata mtu panga pale. Ah, kweli jamaa unajisogeza kule, wangekumaliza. Hiyo hakuwa na shida ya kujiuliza na Akiwa kule katika eneo la kuhani mkuu kule, ndio mjakazi mmoja akamtambua akasema, wewe ni mmoja wa wafuasi wake mtu yule. Na ndio Petro akasema, simjui mtu huyu. Aliposema simjui mtu huyu, akuondoka. Akasema hapa imeshakuwa shida. Anaendelea kusonga mbele kwa Yesu kule kule. Unakataa afu unamfuata kule kule. Ule ni ujasiri. Yaani kama wewe unajua kuna mahali uko katika kundi la maadui zako, alafu mmoja ameshakugundua kwamba wewe mbona kuonaga Kigoma pale mjini wewe? Na sio mimi. Sasa wewe. Nakwambia ungegeuza hapo hapo, usingerudi tena. Sasa kumbe uko tena hapo pale, kashanijua. Lakini Petro aliendelea kufuata kule. Simjui, Anahakikisha niko karibu na Yesu. Na mara ya tatu hivyo hivyo, sio mimi. Yaani kilichomfanya tu mpaka Petro arudi nyuma ni baada ya jogoo kuwika. Yaani jogoo asingewika, yaani Petro alikuwa sio mtu wa kurudi nyuma. Aliposikia kwamba mimi sijui kama jogoo sio. Ndio akakumbuka kwenye karamu ya mwisho Petro alikuwa amemwambia Yesu, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Na Yesu akamwambia, Petro, utakufa kwa ajili yangu? Mimi nakwambia usiku wa leo kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Sasa alipowika ndio akakumbuka, nimeshakana tayari. Oh. Ndipo hapo tu Petro alipoamua kuondoka. Na akuondoka tu kama kurudi nyumbani, akaenda pembeni akaanza kulia. Akaanza kulia kwa uchungu. Yesu, nimemkana Yesu. Yaani unaona ile dhambi inamuuma. Sio nyinyi mnatenda dhambi hapo hata mkishtuliwa kwamba dhambi mnaendelea kuchekelea chekelea. Lazima mlie. Nilikuwa sijui. Inamuuma. Petro akalia kwa uchungu. Kwa nini alimkana? Mnadhani kwa sababu alikuwa hampendi Yesu? Ile kumkana kwa kweli alikuwa tu ni namna ya kunusuru labda asiumizwe, kama kujihami, kujinusuru. Wana wale mitume wengine kukimbia, si ile kujinusuru. Walipokimbia walikuwa wanajinusuru wasikamatwe, wasije wakapigwa. Na Petro akamwambia mimi simjui, yaani alikuwa anajinusuru. Kwa hiyo wala si kwamba tusiwasifu wale mitume wengine kwamba walifanya jambo takatifu sana kuliko Petro. Yaani wote walikuwa wanajinusuru. Huyu kwa mbio, huyu kwa kusema simjui. Sasa akija mtu na panga na kisu nyumbani kwako, akasema eti wewe baba yako yupo? Sasa babako yuko ndani ndio. Babako yupo? Sasa huyu mtu sura hii na vitendea kazi hivi, ambaye tu bado hajarudi. Ile bado hajarudi ni kumnusuru. Una uhakika ukisema ndio, ukitoa jibu sahihi nini kitachofuata? Na uwezo ukaonekana kumbe labda baba yako yeye ndio mchezaji mashuhuri pale wa mbuzi kijijini, analetewa vifaa akachinja. Wewe una habari. Lakini unasoma mazingira, unasema hapa nikikubali baba anaweza kupata shida. Kwa hiyo Petro alikuwa kama anajinusuru, sio kwamba alikuwa hampendi Yesu. Na ndio maana akalia kwa uchungu na akarudi baadaye kwa wenzake, uchungu mkubwa. Kwa hiyo Yesu anapowatokea mitume alikuwa anataka kumwambia Petro kwamba nimeona yaliyokukuta pale. Na ni kama vile vile Yesu alifanya kwa makusudi kwamba kazi yao ya kuvua samaki usiku ule isipate mafanikio yoyote, ili hata wengine mlinikimbia na wewe ulinikana, lakini bado mimi nawaleteni mafanikio na ustawi katika kazi zenu. Anawawezesha kuja kupata samaki wengi. Na baada ya kupata samaki wengi wameshakula, ndio anaanza kumuuliza, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda? Na Petro anasema, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya pili, unanipenda? Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Mara ya tatu, Bwana, unajua yote. Unajua kwamba usiku ule nilikata mtu panga, nilikukana, wakati tuliambia tukeshe tusali, mimi nililala. Unayajua yote, lakini vile vile unajua kuwa mimi ninakupenda. Chunga kondoo wangu, lisha kondoo wangu. Hilo ni fundisho muhimu ambayo Kristo anatupatia katika maisha yetu. Wapendwa, kila mmoja wetu katika maisha yetu kama wafuasi wa Kristo, inawezekana kuna nyakati huko nyuma uliwahi kufanya vituko, uliwahi kufanya makosa, uliwahi kufanya mambo ya aibu yaliyokuliza kama Mtakatifu.
Unakosa na usingizi. Naomba leo iwe mwisho wa usingizi kukosa. Mrudie Yesu, nenda kalie kwenye kiti cha kitubio, kajifunue vizuri kabisa, utakumbatiwa na huruma na upendo wa Mungu. Naye atakuuliza, unanipenda? Endelea kushika neno langu, na amani itakujia katika moyo wako. Kwa hiyo usikubali kuteswa na makosa yako ya zamani. Mungu wetu yuko tayari kukusamehe. Hilo ni fundisho kubwa ambalo tunalipata kwamba huyu ambaye katika vigezo vya kidunia ungesema huyu hafai kabisa kuwa kiongozi wa kanisa huyu, Yesu anamsamehe, anamtakasa na kumuinua, kwa sababu aliuona ule upendo kwamba wewe wakati wenzako wamekimbia ulibaki, nilipokuwa nakamata ukanipigania, nimeenda kule ukanifuata. Anauona huu ni upendo, unanifuata na udhaifu wako ndio, lakini unanifuata na unanipenda. Udhaifu atatuimarisha kwa neema yake. Na ndio maana Yesu aliwahi kumwambia Petro, Petro, nimekuombea ili imani yako isitetereke, nawe utakapoimarika uwaimarishe ndugu zako. Mungu yupo kutuimarisha, anataka sisi tuonyeshe tu upendo na utayari katika kumfuata na kumtumikia. Kwa hiyo wapendwa, hilo ni fundisho kubwa Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia siku hii ya leo. Na wanajubilei, nadhani mna ushahidi wa kutosha katika maisha yenu kwamba mmeuonja huo upendo na huruma ya Mungu katika maisha yenu, kwamba zipo nyakati mambo hayakuwa mazuri kama mlivyokuwa mnataka, lakini bado mliona kabisa Mungu amewashikilieni na mmepita salama. Na fundisho jingine ambalo Yesu anatupatia ni hilo la utayari wa kusamehe hata tunapokosewa. Kuna ile ya kwanza, jisamehe mwenyewe. Ulikosea, jisamehe. Usikubali makosa yako ya zamani ya kukosesha usingizi mpaka leo. Jisamehe, jipeleke kwa Kristu, mlilie kama Petro alivyolia, atakwambia yamekwisha, tuanze ukurasa mpya. Na hilo tendo la Yesu kusamehe, anatufundisha na sisi hata tunapokosewa tusamehe. Kuna watu wengine ni wagumu hata yaani ukishakosewa tu hutaki kabisa kuongea na mtu. Nadhani tunapofanya jubilei, siku ya shukrani, siku ya furaha, tuseme na jubilei kwa kweli ni siku ya upatanisho na msamaha. Tusamehe yote, tuanze maisha mazuri mapya, tupatane na Mungu. Anasema kuna furaha kubwa mbinguni mdhambi anapotubu, kuna furaha kubwa mbinguni ndugu wanapopatana. Ninawalikeni waamini wote, tunaposhukuru kwa mapaji makubwa Mungu.